Leo nita digress kidogo, nitatoka nje ya mada ambayo mara nyingi huwa nazizungumzia mada zetu hizi, lakini kuna kitu nakiongelea ambacho ni kama ushauri katika hali jinsi inavyoendelea. Huu ni kama ushauri kwa serikali yetu kwa kutofanya makosa yale ambayo kipindi cha nyuma tumeshawahi kuyafanya. Kwanza kabla ya yote, inabidi nitoe pongezi. Hizi pongezi nazitoa kwa serikali ambayo ipo madarakani na kwa kuchaguliwa. Kwa nini natoa pongezi hizi? Kwa sababu kwanza, kwa muda mrefu sana wamefanya, kuna kitu kimoja kizuri sana ambacho wamekifanya. Hiki kitu kinahusiana na tunazungumzia nini? Kinahusiana na ile hali ya kuweza kujiendeleza sisi wenyewe ndani. Sawa? Tofauti na kipindi cha nyuma ambacho nchi yetu ilikuwa inasifika sana kwa sera za nje. Kipindi cha Mwalimu Nyerere, Mungu amrehemu. Kipindi kile nchi yetu ilikuwa inasifika sana kwa sera za mambo ya nje. Yaani mambo ya nje tulikuwa tupo vizuri kweli kweli. Lakini kibaya ambacho kilichokuwepo ni kwamba japokuwa tulikuwa kwenye sera za mambo ya nje na tulikuwa tunasifiwa, ndani tulikuwa hatupo vizuri. Yaani kwamba wenzetu tunawasaidia, wao wanakuwa vizuri, maisha yao yanakuwa safi, each and everything is good for them, kwa wao, lakini sisi ndani hali inakuwa ni tofauti na hali inakuwa tete. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunakuwa hatuna mikakati ile ya sisi wenyewe kujipanga, au mikakati ile ya sisi wenyewe kuweza kuendeleza nchi yetu. Kwa hiyo tunajua na miaka ile ya kipindi kile cha nyuma ilikuwa ni miaka ya uharakati wa kukomboa bara la Afrika nini na vitu kama hivyo. Sawa? Mzee wetu alifanya mambo yake na aliplay part yake, na sisi viongozi wengine ambao wamefuata nao wakaplay part yao. Lakini kikubwa ambacho kilitokea kipindi kile ni kwamba kuna baadhi ya wanajeshi hawakuhafiki swala la Mwalimu Mr. President kutumia resources za ndani kwenda kupambana na majeshi, yani tuseme kutumia majeshi yetu kwenda kukomboa bara la Afrika. Kwa kuna baadhi walikuwa wanaunga mkono, lakini wengi walikuwa hawaungi mkono. Kwa kitu kilichokuja kupelekea ni kwamba watu wengi sana na wanajeshi wengi sana wakawa hawafikiani na, yani wale wanajeshi viongozi wakubwa wakubwa hawakuafikiana naye. Na kuna kipindi ilitaka kusababisha mpaka mutiny. Tunajua mutiny maana yake kama mapinduzi, lakini yalisitishwa kwa sababu Mwalimu Nyerere ndo rais ambaye alipata nani nyingi sana za kupinduliwa. Sababu kubwa ilikuwa ni hiyo kwamba alikuwa na nani, wale viongozi wengi wa jeshini wengi walikuwa hawataki, yani walikuwa wanaleta sababu zao in short. Siwezi kusema hawataki, lakini walikuwa wanaleta sababu ambazo zinafanya kwamba bwana, kwa nini tusijijenge sisi, kwa nini tuwasaidie watu wengine ambao at the end of the day baadaye hawezi sisi kutulipa. Lakini kipindi kile kilikuwa kipindi cha harakati. Kwa hiyo siwezi kuzungumza mambo mengi kwa sababu kipindi cha harakati unajua lazima nawe uonyeshe misuli hivi na hivi, na tulikuwa vizuri sana kwenye mambo ya nje. Tanzania ilikuwa on, wanasema top of the world. Haya, tuachane na hiyo. Kitu gani ambacho sasa kimekuja kwa ambacho tunachokiona sasa hizi? Hapa kuna jambo fulani ambalo limetokea na ambalo linaendelea kutokea, ni kwamba sasa hivi kuna hawa majamaa wanajiita Islamic State. Wengine wanasema Islamic State, wengine wanasema Al-Shababu, wengine kila mtu anaongea maanani yake, yani maneno yake. Kaskazini mwa Msumbiji na kuja huku sisi ambako tunasema ni kusini kwetu, yani maana yake mikoa ya kusini. Tunajua kitu kilichotokea. Kama mtu mwingine ambaye hajui kwamba kuna baadhi ya hao wanamgambo ambao wapiganaji wametoka wameingia Tanzania wakaenda kufanya madhara kwenye baadhi ya vijiji, wakaua watu, kitu kama hiko, kitu ambacho sio kizuri. Wenyewe wanasema kuhusiana na dini, lakini Siku zote mambo ya upiganaji hayahusiani na dini. Kama unaona inahusiana na dini, kwa nini ushike silaha? Nenda na misahafu na Qur'an na kila kitu, nenda nacho pale ukawahubiria watu wafuate sera zako, wafuate dini yako. Kama mtu hataki dini yako, basi mwache endelee na dini yake. Huwezi kumlazimisha kwa kumchinja kwamba eti wewe kwa kuwa hujanifuata mimi kwenye dini yangu basi nakuchinja. Uislamu haupo hivyo na hausemi hivyo. Kwa hiyo wale sio hawapiganii Uislamu wala hawapiganii dini. Wale ni wanasiasa. Yale ni mambo ya kisiasa na mambo ya kibiashara. Nitakuja kuelezea. Okay. Kwa kitu ambacho kinatokea ni kwamba mpaka sasa hivi, mpaka sasa hizi wanatoka Msumbiji wanakuja kuleta madhara huku. Kwa nini? Kwa sababu wale mara nyingi huwa hawalimi, si wapiganaji hawalimi. Kwa hiyo wanachofanya wanavamia sehemu, wanaenda kuiba vyakula. Mara nyingi ndio inakuwa hiyo, wanaenda kuiba vyakula. Wanaenda kuiba vyakula na vitu vingine, mahitaji yale ambayo mtu anatumia. Kwa sababu huwezi kukaa porini siku 5 siku 6 hujala, lazima utafute chakula. Unakipata wapi? Kwa hiyo ndo haulimi, unaenda kwenye vijiji, unavamia, unawapiga watu, unawachinja watu, unaiba vyakula, unaondoka navyo. Kitu kingine, inawezekana kukawa na propaganda nyingine na inatengenezwa pale. Haya, lakini haina shida, nitaelezea hivi vitu baadaye, lakini hapa nataka nitoe kuna hoja fulani. Kwa hiyo sera ambayo rais wetu saizi anaitumia ni sera nzuri sana ya kuweza kujitengeneza sisi wenyewe ndani, tengeneza uchumi wetu, tengeneza nini, tuachane na mambo ya kijingajinga hayo mengine. Nampongeza hata kwa hatua aliyochukua ya kufungua nini ubalozi wa na Israeli. Kipindi cha Nyerere, Nyerere alifungaga ubalozi wa Israeli. Watu wengine hawajui haya mambo, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo tumeachana na hiyo, tumeachana na baadhi ya mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanatunyima fursa. Kwa hiyo tumeingia kwenye wakati ambao mzuri na sera nzuri ya kuweza kujijenga wenyewe, kwa sababu hata ukiangalia kipindi cha Nyerere ambao alikuwa anawasaidia watu wengi wa nje, saizi wale watu hatusaidii, wamepata uhuru wao na nini na nini, lakini hamna msaada wote unaokuja kwetu. Sawa, japokuwa kuna baadhi ya ndugu zetu wanajeshi wetu walienda kule wakafia kwa ajili ya nchi zao, lakini wao hamna msaada mwingine wowote ule zaidi. Sawa, kila mtu anajiangalia yeye. Haya, sasa kitu gani ambacho nataka nielezee ili tuweze kuona kitu gani ambacho kinatakiwa tukifanye ili tusijiingize kwenye sehemu ambayo baadaye ikaja kutuletea madhara. Kipindi cha miaka kadhaa nyuma iliyopita, Somalia kulitokea mapigano mengi sana. Kwa hiyo kundi la Al-Shabaab ndo likawa limemiliki eneo kubwa sana, Mogadishu na baadhi ya majimbo mengi mengi. Sawa. Kitu kilichopelekea wakawa wanateka meli, wanafanya mauaji, wanafanya hivi na hivi, wanasema bwana, sisi tunaua wazungu. Sawa, lakini wanaua hata na watu wengine wa kawaida. Wanasema wanapigania dini, ila hata Waislamu wenzao nao wanawaua. Okay, kwa hiyo kilichotokea wakawa wamekuja wakaingia Kenya. Kwa Wakenya wanakuja wanaenda kufanya mashambulizi kwenye zile hoteli za kitalii. Yaani wanawalenga wazungu manake. Lakini kwenye kuwalenga wazungu huko wanaua hadi watu wa kawaida. Kwa hiyo uamuzi uliotoka, mashambulizi haya yalikuwa mengi sana pamoja na pwani pwani kule ndo. Kwa uamuzi uliotoka kwenye serikali kuu ikawa wapeleke jeshi. Sio kuja kuwabana tu hapa na nini, hapana. Inabidi wapeleke jeshi. Kwa sababu gani? Kwa sababu walivyokuja kugundua ni kwamba baadhi ya wapiganaji wanapita kwenye njia za panya. Kipita kwenye njia za panya wanakuja Somalia, wanakuja Kenya, wanakuja wanafanya mashambulizi. Kwa hiyo ili kuweza kuwa nini? Sio tu kuwazuia kwenye mpaka, bali ni kuwafuata kule kule. Sawa? Kwa hiyo kilichotokea wakaenda, ndio kuna baadhi ya sehemu wakajitahidi wamekomboa Mogadishu, kama Mogadishu saizi inajiendesha yenyewe, na baadhi ya sehemu nyingi sana wakawa wamezidhibiti. Baadaye kukatokea na skendo, kuna skendo nyingi, lakini kitu kingine kilichotokea ni baadhi ya sehemu nyingi sana walikuwa wameshaji kama wao, kuna biashara wanaita ya makaa, kwamba wale shababu walikuwa wanafanya hiyo biashara ya makaa. Wale shababu walivyokimbizwa, wale wanajeshi wa Kenya ndio wakaenda kuchukua hiyo biashara ya makaa wakawa wanafanya wao. Sasa ikawa Al-Shabaab wakawa wanapigana na wanajeshi wa Kenya ili kumiliki baadhi ya miradi kule, kwa sababu ile si ndio ilikuwa inawapatia wao pesa. Sawa, ikawa wanamiliki baadhi ya miradi kule, ile miradi ambayo inawaingizia wao pesa. Ikawa sasa sio kupigania kwamba hawa magaidi na hawa labda wanaenda kulinda nchi, hapana, Kwamba sisi tushaingia tumewakomboa watu, lakini sasa biashara hizi ambazo walikuwa wanafanya hawa tunazifanya sisi, tunajiingizia kipato. Okay, that's good. Lakini ukiangalia katika hali ya kawaida, serikali kama serikali ya Kenya ilitumia pesa nyingi mno na kudeploy wanajeshi wengi sana kwenda kule kwa ajili ya ile vita. Yaani walitumia vitu vingi mno, vingi sana ambavyo vilikuwa vikawafanya wao waweze kwenda kuingilia kwenye ile nani. Sawa. Siwezi kujua mpaka saizi, sijui ile bajeti yao ilikuwa ni kiasi gani, lakini ni pesa nyingi sana ilitoka. Na wanajeshi wengi sana walipoteza maisha kule. Mpaka kuna kipindi ikawa kule wanajeshi wapo, lakini huku bado wanashambuliwa. Westgate, wakaja kushambulia tena sijui wapi wapi, wakawa wanateka nayo magari. Sasa mwisho wa siku hao nani wakawa wanajiuliza, inakuwaje sisi tumepeleka wanajeshi kule lakini bado mashambulizi ni mengi? Kwa na msemaji wa Kenya wa usalama wa Kenya alikuwa anaitwa nani, sijui jina lake nimemsahau yule jamaa. Akawa anasema hapana, inabidi majeshi yawepo kule kwa sababu ya hivi na hivi. Sababu zilikuwa nyingi yani, lakini walikuwa wanatetea hiki na hiki. Sasa kile kitu ambacho kimetokea kilikuwa kimetokea Kenya na sisi huku ndio hiyo ambacho kinatupata. Sawa. Hao wanajeshi ambao hao wanamgambo ambao wanajiita wenyewe sielewi kama ni Al-Shabaab au ni ISIS ambao wapo kaskazini mwa Msumbiji ambao kusini mwa Tanzania. Kwa nini wapo pale? Inabidi tujiulize sababu ya kwanza, kwa nini wapo pale? Sababu kubwa kabisa ni kwamba lile jimbo lina utajiri mkubwa sana wa gesi, gesi asilia. Sawa? Gesi asilia pamoja wanasema na mafuta. Sawa? Kwa maana yake kile ni kitovu cha ukwasi wa nchi ya Msumbiji. Maana yake ile sehemu ni sehemu ambayo itatoa pesa nyingi sana ya kuwezesha nchi ya Msumbiji iweze kujikwamua katika hali yake ya uchumi ambao unao sasa. Na ile sehemu unakuja mpaka kwenye lile jimbo linakuja mpaka huku Mtwara ambako kuna kwenye mpaka ule ya Mto Ruvuma, mpaka wa Msumbiji na Tanzania. Sawa, ile sehemu yote ina utajiri mkubwa sana wa mafuta. Mafuta pamoja na gesi. Sana sana gesi wanasema zipo tani karibia si trilioni ngapi. Kwa hiyo kitu kinachotokea ni kwamba makampuni mengi makubwa ambayo yanahusika na mambo ya energy au mambo ya gesi na mafuta mara nyingi yanapenda kuweka midomo yao sehemu kama hizo ambazo zimeshaonekana zinanukia nini? Zinanukia harufu nzuri ya ukwasi. Kwa hiyo kinachotokea sasa kwamba wao kama wao baadaye ya kutumia hizi njia za kawaida za kuweza kujipatia mikataba ambayo itakawezesha wao waweze kupata hizi dili ambazo zitawaletea manufaa na kuweza kuja kuingia mikataba na serikali na wao kuja kufanya biashara na serikali kupata chao, huwa wanatumia njia zingine. Sawa, huwa wanatumia njia zingine, na hizi njia zingine ndio hizo ambazo zinaanza kuleta tata. Njia mojawapo ambao wanaitumia ni ya kuleta wanamgambo. Wanasababisha vurugu kwenye zile sehemu. Wakisababisha vurugu kwenye zile sehemu, wao wanaleta makampuni yao, kwa sababu ile sehemu tena maana yake inakuwa serikali kama serikali inakuwa haiwezi kuimiliki. Sawa? Kwa wanaleta makampuni, wanaweka mavifaa pale, wanaanza kuchimba zile gesi, wanachukua wanaenda kuuza kwa nchi za kwao. That's it. Yaani ipo hivyo yani. Ukubaliane nayo, usipokubaliana nayo, hivyo ndio ipo hivyo. Kwa hiyo sasa ili kuweza kumiliki ile sehemu na kutolipa labda mirabaha hiyo mikubwa kwa serikali, wanachofanya wanaona bora wawalipe hela kidogo kwa hawa wanamgambo ambao wao watakuwa wanasababisha chaos kwenye zile sehemu. Wanawakimbiza watu, wanawachinja watu, kwa sababu mtu akishachinjwa kijiji kisha umechinjwa watu 6 7, mmekaa kesho kutwa nao wanakuja watu wengine wanachinjwa, serikali haina mpango wote na nyinyi, wale wanakijiji lazima wakimbie. Wakisha kimbia wao sasa wanajimilikisha yale maeneo. Wakishajimilikisha yale maeneo, hayo makampuni yanakuja yanaweka operation zao, yanapiga hela. Kwa hiyo serikali kama serikali mnakuwa hamjui kitu gani ambacho kinaendelea kule. Na kitu ambacho cha ajabu, kama hawa wanamgambo wanajiita wanamgambo ni watu wa kawaida, kwa nini wanakuwa na silaha nzito? Hebu nifikirie tu, jifikirie tu kwa mfano kama nchi ya Nigeria. Sawa? Boko Haram.
Boko Haram hawa. Inakuwaje Boko Haram kama Boko Haram ambao hawana hata vyanzo vya mapato wanakuwa wana silaha nzito ambazo zinasababisha mpaka wanajeshi wa jeshi la Nigeria kipindi fulani walipigwa mpaka wakakimbia? Yaani mtu anajiuliza katika hali ya kawaida, hawa Boko Haram hizi silaha wamepata wapi? Wana vyanzo vipi vya mapato ambavyo vinasababisha wao wafanye madhara haya yote? Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba hawa watu wanafadhiliwa na nchi za nje na nchi zingine ambao wale zile nchi zinafanya vile makusudi ili kwa mfano kama Nigeria mafuta kingine wanataka kuuza silaha, maanake wale wanawapa masilaha makubwa. Serikali ya Nigeria ikija ikiona wale zile silaha ni kubwa kuliko, inabidi waingie waende kwenye nchi ambazo zinauza silaha kubwa zaidi, wanaenda kule wananunua yale masilaha, wanakuja kupambana na Boko Haram. Lakini wale walipandikizwa na watu ili biashara ya silaha iweze kuendelea. Sawa? Yaani mtu ana create tatizo alafu anaye anakuja kukuletea solution. Huwezi kukataa mzee. Yaani umetafutiwa tatizo alafu unaletewa na solution. Huwezi kukataa solution hata siku moja. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa ambacho hawa watu huwa wanafanya. Na they are very smart. Kitu ambacho watu wengi hawajui. Wapo smart sana sana. Kwa hiyo makampuni mengi makubwa eza ya silaha au ya mafuta au tuseme ya energy, sawa, yanatumia influence hiyo kuweza kujipatia hizi mali kwa bei rahisi au kuweza kujipatia hivi vitu kwa ubwete. Kwa hiyo sasa, nimesikia leo kulikuwa na mkutano leo tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2020 kati ya naona IGP Sirro alikuwepo kule pamoja na kamanda ule wa Msumbiji wa polisi kuhusiana na Joint Force. Sasa sijajua kama Joint Force itakayoundwa itaanza kufanya operation kuanzia kule kuja huku au huku kwenda kule. Lakini kitu ambacho tunatoa kama angalizo ni kwamba kama tutaenda kufanya joint force, kwamba jeshi letu litaungana na wao baada ya hapo, kwa sababu madhara lazima yatokee. Wale wanamgambo wana silaha nzito, kwa mauaji yatatokea, maanake silaha jinsi ilivyo, mtu akitupa kombora na wewe kutupa kombora unaweza ukapatwa na yeye akapatwa. Kwa hiyo hebu jaribu, tunajaribu kuangalia, je, kitu gani ambacho tunatakiwa tutanufaika nini sisi kutoka kwenye hiyo kitu, na je, is it worth it? Je, kweli ina thamani hiyo? Hiki kitu kina thamani hiyo kama ambayo imewekwa? Kama hiki kitu hakina hiyo thamani, bora tujilinde sisi wenyewe kwenye mipaka yetu, labda na maili 10 kutoka mipakani kwetu, maili 10 au tuseme kilomita 10 au yes, kilomita 10 kutoka mpakani, kuwe safe kuliko kudeploy wanajeshi wetu kuwapeleka kule, sawa, kwenda kupigana vita ambayo itamnufaisha mtu mwingine, alafu sisi itatuletea madhara. Kwa sababu ukishaenda kule kumpigania yule, wale wanajeshi wakishatoka au wanamgambo, ile nani yenyewe ikiwa ipo safe, wao wataingia mikataba na watu wengine watanufaika, kwa sababu kitu kinachogombaniwa pale ni mali ya Msumbiji, sio mali yetu sisi. Sio mali yetu sisi. Kama tutaingia makubaliano haya, je, tupo tayari? Kwa sababu kitu kitakachotokea, yani hivyo wakishaanza hivyo, lazima wataingia mpaka Tanzania, wataanza kushambulia vijiji, wakitoka vijiji wataenda kushambulia mahoteli, wakitoka mahoteli wataanza kushambulia mpaka mawilaya. Ipo hivyo yani. Sawa, yani mauaji haya ya kawaida, yani Mtwara lazima atatokea tu. Ipo hivyo, sio kule tu kijijini, watapanda mpaka huku juu. Kwa sababu sio wanatumia wananchi wa kawaida. Hata IGP Sirro wamesema kwamba kuna baadhi ya watu vijana wamewekwa, mtu kalipwa hela yake labda milioni 1 hapo, bwana twende tukatuonyeshe, unachoma nyumba hii, unachoma nyumba hii, unachoma nyumba hii. Mwenyewe amekiri kwamba katika uchunguzi hiko ndo kimeonekana. Sasa kitu gani ambacho tunatakiwa sisi kufanya? Yes, hawa wanaleta hayo madhara, tuna uwezo wa kudhibiti, kwa sababu kitu kikubwa kingine ambacho kilitokea ambacho tulikosea kule baada ya vita Frelimo kuisha ile ya Msumbiji, kambi nyingi ambazo zilikuwa kule karibu na mipakani zote zilivunjwa na zilitolewa. Kwa hiyo sehemu nyingi sana kumekuwa na magepo, kuna loophole. Kwa hiyo hata wapiganaji wanakuja kwa sababu wanajua mtu anaweza akatembea kilomita hata 200 au kilomita hata 100 asikutane na kambi ya jeshi yoyote, kwa sababu tumejisahau, yani tumejiona kwamba sisi tupo safe. Kigoma kule kwa sababu vita ya nani ipo nini ndo usalama upo huko, lakini huku kusini Tumeacha kupo wazi sana. Kwa hiyo kinachotokea ndio hiko sasa. Sasa hizi ndo tumekuja kuona kwamba da, aisee, hapa kuna loophole, hapa kuna loophole. Tunachotakiwa kufanya, tuangalie kama tutaenda huko Msumbiji kupigana na hiyo vita, tumejipangaje na tutanufaika vipi? Kwa sababu hatuendi kupigana na watu wa kitoto. Yale ni makampuni makubwa ya mafuta yanawalipa wale watu. Yaani jamani, issue ndo hiyo. Kama sio kampuni ya mafuta, basi itakuwa ni makampuni makubwa ya silaha, lakini sana sana kule kwa kuwa kuna nani, yale ni makampuni makubwa ya mafuta ndo yanaanzisha zile militia group, wanaita militia. Sawa, zile zinasaidia kuweza kupush au kuweza kuachia loophole, sehemu wazi ambayo watu wengi hawa manani ma loophole ambazo zinasaidia hawa makampuni makubwa yaende yakatengeneze visima vyao, waanze kuiba mafuta, waanze kuiba na gesi. Kama tutaenda kule, basi joint force ikiwepo, kwa makubaliano kama sisi bwana tunawaleta watu wetu huko na kwa ajili ya usalama, basi kuna kiasi fulani inabidi tulipwe, na sio tu kwenda kule kwamba oh bwana sisi ujirani mwema, hakuna. This is a yani world of business and opportunity. Lazima tuangalie tunanufaika vipi. So unaenda kumsaidia mwenzio, yeye anakuja kunufaika, alafu wewe unabaki vile vile na umaskini wako. Ukishawamalizia matatizo yao, kinachofuata au ISIS sijui nani Alshababu wameondoka, kinachofuata ni wao wanaingia kwenye mikataba mizuri, wanufaika. Sisi wanajeshi wetu wamepoteza viungo, wengine wamepoteza maisha, hamna kitu chochote wanachopata. That's not fair. Na tusiingie kwenye hiyo mgogoro kama wao walioingia hawa nani watu wa Kenya na Alshababu, ikawa sasa inawala wao. Inabidi tuwe makini sana kuchukua uamuzi huu ambao utaangalia jinsi gani ambao tunaweza tukajilinda. Tukinani kabisa, basi tujiwekee sisi mipaka yetu mpakani tu, tuachane na hao watu wengine, tujilinde sisi sana. Hiyo ni mgogoro mkubwa wa kimaslahi, yani ile ni business na wanapigana makampuni makubwa sana ya mafuta, kampuni makubwa sana ya silaha. Have a nice day guys.